Nzuri. Hey, mambo. Ha. Ah, jamani. Unajua mtoto mzuri kama wewe umepitaje yani sehemu kama hizi za hatarishi? Unajua hizi sehemu hizi hazifai kupita watoto wazuri kama nyie. Unajua ni nimekaa shangaa mtoto kafungasha kama hivi, yani ni mtoto fulani hivi black beauty, unamgua bia, shape ndo kabisa niseme Mobeto, yani mtoto umeumbika wewe. Ah. Yaani huku nashangaa umefikaje, yani chiku jinsi ulivyo, the jinsi ulivyo unatisha, yani unatisha kinyama. Eh, mtoto mzuri wewe. Ah, mimi naitwa Muki mda fundi, yani zera kukomesha brother man ambaye mwenye matunzo yake, si unajua. Sasa tumekaa sehemu kama hizi tunatafuta watu wazuri kama nyie, sehemu tulivu. Unajua sehemu tulivu siku zote tunapita watu wazuri kama nyie waliojaliwa. Eh bwana, mtoto wewe mzuri sana. Yaani hapo sijaona kifesi chako lakini umbile lako tu linajulisha hiyo sura yako ndo kabisa. Maana umbile lako tu la kutisha yani. Eh, yaani uko nyuma patashika tunatetema tu. Ah. Unajua watoto wazuri kama nyie yani lazima muwe na watu ambaye kama sisi wenye pesa yani ambaye hatuna mambo mengi. Unajua kukutana na watoto wazuri kama nyie, bebe kali kama hii. Yaani mimi unajua sisi hatuwagi tunatafuta watoto wazuri kama nyie. Hasa sasa hivi lazima nioe kwa sababu jinsi ulivyo inabidi kukaa ndani kabisa au una kasoro hata moja yani. Mtoto mzuri kama wewe yani.
Unataka uoe?
Ah. Eh bwana, asante Mungu. Mimi nataka nikuoe yani. Jinsi ulivyo inabidi ukae ndani mtoto mzuri. Ah? Mbona kwa mnyonge kama hivyo uko kimya? Hebu nielewe bana, usiwe hii.
Nataka kuoa. Na dadangu je?
Kwani shemeji leo unapita pita kwenye mandhari kama
Dadangu je? Maraya.
kichwa changu mimi, mbona akili yangu iklemu? Ah! Huyu sentence nisharibu ndoa yule akaenda kusema kwa dada yake. Jinsi ninavyomjua lazima atadai talaka tu. Ah! Shemeji!